Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndugu yangu Mzaramo, jezi imekukaa kwanza.
Jezi imenikaa. Si unajua Zanzibar. Zanzibar ni waungwana sana.
Mzaramo,
Zanzibar ni watu wakarimu sana. Ndio maana unaona hata mama Kizimkazi, mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, anaupiga mwingi sana. Ni kutoka huku huku.
Ndugu yangu Mzaramo, hii umeipata wapi kwanza Mzaramo?
Kwa hiyo naona. Hii nimeipata Zanzibar. Nimeipata Zanzibar.
Zawadi ulinunua?
Hii bwana yuko ndugu yangu mmoja amenichukulia hii. Alinitumia hela akaniambia bwana huko Zanzibar onyesha utalii. Anaishi Uholanzi. Anaitwa Juma Biboze. Shabiki wangu mkubwa sana sana Juma Biboze.
Mzaramo, hatukuwa ni tena kwenye ligi ya mabingwa. Tutaongea tena na nini? Tutaongea nini tena na wewe ndugu yangu?
Niko kwenye ruza pamoja na masikitiko, niko kwenye ruza, nitafanya nini? Na ndio nilichochuma. Kwa sababu si unachuma kile ulichokipanda. Nilichokipanda kwenye ruza basi ninaenda kwenye ruza, haina shida. Aliyokuwa klabu bingwa tutamuona.
Kwamba wewe ulipanda kwa ruza?
Sikupangwa. Nilichochuma ndio nilichokipanda ndio nimechuma. Sijapanga karata zangu vizuri basi imekuwa hivyo. Lakini nimeona kiukweli kabisa tulipopotea huko nyuma, tumepotea namna hata mtu anayebisha. Wengi tulikuwa tuongei lugha moja. Lugha moja tumeanza kuongea sasa hivi. Toka timu kapewa Mgunda ulikuwa unaona timu inapata matokeo, inapata matokeo. Lakini kinachofurahisha zaidi na wanasimba wana furaha kuwaona wachezaji vijana wakifanya kazi. Sare Karabaka kasi yake unaiona.
Walikuwa naye.
Barua kasi yake unaiona, Chasambi. Kwa hiyo ina maana wale ujue, lakini akamfufua na Muzamiru Yasini. Kulikuwa hamna mtu anayesema Muzamiru Yasini anaenda kuendelea, lakini leo unamuona. Kwa hiyo kuna watu tumefufua. Naamini kabisa viongozi wanaweza kuangalia walipofeli, sasa waangalie kwenye kimataifa mchezaji gani na gani na gani watuletee ambayo wataweza kuungana na hao watakaobaki, ili mradi tuweze kufanya vizuri msimu unaokuja, kwa sababu ukiwakwaza tena wanasimba itakuwa mtihani. Wanasimba wanatakiwa kufurahi. Sasa kama utakuja tena yatakuwa hayo hayo ngojera, wanasimba tena itakuwa tabu kuwarudisha uwanjani. Tunapataga tabu kubwa mashabiki wenzetu kurudisha uwanjani kwa matokeo mabaya, kwa kikosi baadhi ya wachezaji walikuwa wajitumi hivyo, tulikuwa tunapata shida. Kwa hiyo sasa hivi sasa waangalie, wajue wapi kwenye mapungufu na wapi hakuna mapungufu, tuendelee. Lakini nikiangalia kwenye wachezaji wa ndani, baadhi ya wachezaji wapo tayari wanatupa ile kujituma, wanajituma kwa hali ya juu sana.
Mzaramo, watu wengi bado wamepigwa na butwa mpaka sasa hivi hawaamini mnyama huyu nafasi ya 7 ya ubora barani Afrika haendi kushiriki Champions League.
Inatokea. Kuna timu nyingi, si umemwona hata Raja.
Wydad.
Raja pia. Wydad Raja pia, si umeona walivyokuwa wameporomoka?
Raja msimu uliopita, Wydad msimu huu.
Kwa hiyo unaona wamekuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine hakuna masika tunayosema iliyokosa mbu. Masika inaweza kuja baridi kali, lakini unamuona mbu nayo yupo ambaye anatakiwa asiwepo. Kwa hiyo tumekosea, tumesikitishwa mashabiki, hatukuwa serious kwenye mechi zetu tokea huko hadi hivi sasa, kiukweli tumefeli. Hili ni anguko kwa wana mashabiki wa Simba, watabaki na huzuni leo, usiku wa leo watalala kwa tabu, lakini mwisho wa siku tunayakubali matokeo. Utafanya nini? Maisha yaendelee.
Azam kawapigia honi, mmekubali kumpisha.
Sawa, haina shida, ndio amepata alichotaka. Pointi tuna nani, lakini magoli yetu yalikuwa madogo. Kwa hiyo kama tuna magoli madogo hatuwezi kwenda. Kama tungekuwa na magoli makubwa, hiyo mechi ya Kagera tulioshindwa kupata matokeo kulinda ushindi wetu, na ilikuwa kuna njia nzuri ya kuweza kupata matokeo. Nafasi nyingi tumekosa. Ile kama tungekuwa tumeshinda leo isingekuwa hali hii. Kwa hiyo watu kila wakilala wakiamka wanakumbuka ile mechi ya Kagera imekuwaje. Wakilala wakiamka mechi ya Kagera ilikuwa tupate matokeo. Tumekosa. Lakini ukiangalia mechi ya Namungo, goli la mwisho kabisa lile dakika ya 90 na limetukosesha matokeo ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Mzaramo, baada ya ligi kuisha unasimama na Juma Mgunda au na ushauri uongozi ulete mkufunzi mpya?
Mimi yangu bwana, mimi namuona kabisa kwenye klabu ya Simba Juma Mgunda, na nikikwambia kwa sababu gani utajua.
Niambie.
Juma Mgunda namuona vizuri. Hata ukienda kule kwa timu ya wanawake ilikuwa inasuasua, Ukikutana na JKT na Yanga wakati mwingine mtihani, lakini sasa hivi akija Yanga anakoga tatu, akija JKT anakoga tatu, ambayo JKT ilikuwa timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri sana, lakini akija tatu tatu, kesho kutwa na yote ni matunda ya Mgunda. Baada ya kufika pale timu imebadilika, boli imeanza kutembea, unaona sasa vijana wanatembea. Kwa hiyo Juma Mgunda ni kocha, ni mwalimu mzuri, lakini ni pia kocha mwenye kuweza kujenga wachezaji, lakini pia wanamuita anko, ni mjomba mzuri tu ambayo anaweza kukaa kucheza, kushauriana na mchezaji, kumshauri hichi na akamfanyia kazi yake vizuri. Kwa hiyo kwenye hizi mechi chache tu alizopewa nimeona kule Kagera, nasema wachezaji tu, nafasi tumezipata nyingi za wazi nyingi, lakini tulikosa.
MZARAMO, mashabiki wa Simba mmekuwa kivutio kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa misimu yote ambayo mko pale. Mpaka watu wakawa wanasema mashabiki wa Simba ni last born wa CAF. Mnakosekana msimu huu. Unaona mashindano ya ligi ya mabingwa yakipungua kidogo kamvuto kake, mnyama hayupo.
Lazima yatapungua kwa sababu si unajua sisi ndo tulikuwa tunabeba watu tunaenda wawili wawili. Ndo tulikuwa tunabeba tunaenda wawili, tunaenda wanne, ndo sio wengine. Pointi zetu na tunapofika tulikuwa tunawabeba wengine huko.
Kumbe unamaanisha hiyo?
Tulikuwa tunawabeba tuna. Kwa hiyo kama yule mbabe sasa hayupo, lazima hata nani wale kutakuwa na feria. Kwa hiyo kutapoza kidogo, tutaenda kupachangamsha kwenye Ruza. Inshallah viongozi wakae chini watambue kwamba wako na mashabiki wanaopenda mpira, wapo na mashabiki ambayo ilipo tupo sisi, unatuona tumia gharama zetu kwenda kila sehemu kuhakikisha tunapata matokeo.
Sasa hivi kule.
Kwa hiyo wakijua thamani yetu, basi wanatakiwa kujua sasa tushafeli miaka mitatu, Simba haitakiwi hivi, timu ina hela. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa kwenda kule sasa kufanya usajili mzuri ili mradi kuhakikisha Simba inafika mbali.
MZARAMO, kwa maoni yako tumpe mdhamana Azam kwenye ligi ya mabingwa?
Sijui huko kwenye Ruza alikuwa ngumi ya kwanza ya pili chali. Sasa huko kwingine sijui itakuwaje. Labda anaweza kataka kalilia wembe mpe, mwacha tushampa wembe.
Utamchukua.
Kama utamkata atakata, atajua yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kumsemea yeye.
Huku
Wacha sie huku, yeye aende alipiganie taifa kwenye nafasi ya klabu bingwa. Wacha sie twende huku, yeye alipopashinda shirikisho tukapambane.
Lakini mnaenda kupambana huko shirikisho.
Lazima. Lakini ili tupambane, viongozi wasilete ujanja ujanja. Ili tupambane, viongozi wasilete ujanja ujanja.
Kwa nini?
Wawe makini kwenye kusajili. Wajue kabisa kwamba mpira lazima ili ufanye vizuri uwe na wachezaji wazuri. Waache ujanja ujanja, wasajili vizuri. Ili mradi twende kwenye nchi ya ahadi ambayo wana Simba wanataka.
Unadhani timu yako inahitaji maboresho kama ni asilimia ngapi wachezaji wa asilimia ngapi?
Bwana usipite wapi bwana, wachezaji wa Simba wa kimataifa wapo wanne tu, wengine wote hatuwezi kutumia.
Bwana.
Nakwambia mimi sinajua bwana, wanne tu, sikutajii, wanajua wenye viongozi, anajua kocha.
Nitajie
Wachezaji wa kwenda kuipambania timu unayoona kabisa tutapata matokeo wako wanne tu.
Simba ile ya kumfunga Al Ahly ile.
Wako wanne tu, wanatakiwa waongezwe baadhi ili mradi tuzidi idadi, wasio tunawategemea wale wanne tu basi, au wengine wote ngonjera.
Kwa hiyo umeniamini huwezi kusema hao wanne.
Wewe unajua mpira, unaangalia, unajua nani na nani. Wewe mwenyewe unajua nani na nani.
Basi mimi MZARAMO tucheze mchezo.
Wachezaji wako wanne tu.
Mimi nitakuwa nataja wewe useme yes or no.
Hapana, mimi sitaki hiyo. Wewe utawaona wao watajua watananiu. Mimi sitaki kugombanishwa. Kila anayo mchuma janga ula na la kwao. Aliyojituma ameonekana, asiyojituma ameonekana. Kwa hiyo wapo waliojituma, kwa hiyo wataonekana. Wapo wasiojituma wataonekana, lakini wachezaji ni wanne tu.
Ila nyinyi
Tufanye usajili mzuri, tutafute wachezaji wanaoweza kujituma kama wale wanne ambayo ninaokuambia, ili mradi twende sehemu ambayo wana Simba wanataka, tukafanye makubwa kwenye mashindano ya shirikisho na kufanya makubwa kwenye mashindano ya ligi yetu.
na uwezo mnao, mnafanya mara kadhaa.
Tutakosa wapi bwana? Mo Dewji ana hela. Mimi namshangaa Mo Dewji ana hela. Sasa hivi sasa anatakiwa na yeye awe karibu sana, wakati anatoa hela yake basi awe anaisisitiza sisitiza.
Watu
Wewe Mo Dewji anashindwa na yule muuza magodoro bwana. Yule anauza magodoro, anauza vitanda, wewe una nani?
wanataka kaweka hela, kama watu wanaifikiria hela yake.
Mo ni tajiri. Alafu na washangaa kuna wana Simba wanatukosea.
Kwa nini?
Wanakaa kumpiga Mo sijui jiji atoi hela hivi. Mo Simba, mimi kama MZARAMO, Mo kwenye Simba, Mo kaanza tokea yuko mdogo. Anaipenda Simba, anaweka mzigo, anakwenda anakwenda. Sasa kama wanamuona sasa hivi hafai, Anayofaa aseme bwana, mimi naweka bilioni 80, alafu utaona sema tutamwambia bwana umefanya makubwa, kaa pembeni. Huyu wa 80 tumpe. Lakini Mo huyo huyo sasa hivi wanayomkejeli Mo anatoa kwa mapenzi. Transformation haijakamilika ujue. Lakini yeye anatoa. Sasa wengine wanamtukana, haifai. Kwa hiyo waache hiyo tabia ya kumtukana tajiri. Tajiri, timu hii inacheza, unaiona kimataifa, inasafiri, inafanyaje, mibona chungu mzima, mpaka kapu lile linajaa kapu la magoli. Ni yeye Mo. Kwa hiyo ina maana tumheshimu Mo, tumpe heshima yake. Ametutoa mbali, ametutoa mbali Mo. Kwa hiyo tuendelee na Mo wetu. Au watu waliokaa pembeni wanaongea ngojera waachwe. Anayotaka sasa kuwekea waje hadharani na sio kusema sema tu hivi na hivi. Kwa hiyo Mo tumpe heshima yake. Mo tunamhitaji bado. Mo ana mapenzi ya kweli ya timu. Mo unamuona kabisa timu inacheza, unamuona mpaka juu anashangilia. Kwa hiyo jambo zuri kabisa. Kwa hiyo tusubirie tu msimu ujao Mo ashiriki, atie mkono wake, ahakikishe kwamba anasimamia kwenye kile anachokitoa, usajili ufanywe uwe mzuri, wana Simba tuondoke na kilio chetu na majonzi yetu ili twende kwenye furaha yetu.
Mtaalamu, mimi nakushukuru.
Asante sana.
Hujasikitika, mbona uko kawaida?
Masikitiko yapo. Usiku leo utakuwa mkubwa sana. Lakini uzuri wake nitalala tu. Mungu akijali. Hapana, usiku leo kwangu utakuwa mkubwa sana. Utakuwa mgumu sana. Ndugu zangu, hata ndugu zangu nikikwambia kina Salimu Abdalla Mhana, Oman Saizi da Tabu, Sheikh Said Saif, mkurugenzi wa Takwa. Ana majozi nani ndugu yangu Mau Kigamboni na nini wote wako na, lakini niwaambie ndio mpira, hatuna kingine cha kunani. Basi tumshukuru Mungu kwa tulichokipa.